Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, vipi hali zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu, na leo nakwenda kuonyesha jinsi ya kupika mini pancake. Ni nzuri sana, tamu sana, watoto wanazipenda sana na hata watu wazima. Mimi binafsi ni mpenzi wa pancake. Kwa mahitaji tuna unga wa ngano, tuna maziwa, tutahitaji pia chumvi, baking powder, yai moja kubwa, tutahitaji sukari, mafuta na arki ya vanila. Kwa kuanza, utaanza kuchukua dry ingredients zako, unga, sukari, baking powder, chumvi, halafu utachanganya vizuri. Vipimo vyote nimeandika hapo chini kwenye description box. Utafungua, utaangalia vipimo vyote, utapata kujua vipimo. Baada ya kuchanganya vifaa vyako vikavu, sasa utakwenda kwenye wet ingredient. Utachukua yai lako moja, utalipiga piga. Yai lako liwe kubwa, kama ukiwa mayai yako madogo utatumia mawili. Halafu utaweka mafuta ya kupikia. Baada ya kuweka mafuta ya kupikia, utafuatia na maziwa pamoja na vanila. Hizi ni pancake ndogo ndogo, ni nzuri sana kwa ajili ya biashara. Kama unataka kufanya biashara ya chakula ama tayari unafanya biashara ya chakula, basi pia unaweza ukaongeza na hii biashara ya pancake, japo bado haijawa maarufu zaidi Zanzibar, lakini vizuri we ukaanzisha ukafanya, watu watapenda. Kama mfano vile keki ya chocolate inavyopendwa sasa hivi ya rojo, naamini na hizi watu wakizijua watazipenda. Baada ya hapo utamimina ule mchanganyiko wako wa maziwa katika mchanganyiko wako mkavu, halafu utachanganya vizuri mpaka kila kitu kichanganyike pamoja. Hakikisha unga wote umechanganyika. Unatakiwa uwe kama hivyo tunavyoona. Baada ya hapo mimi nitatumia chupa hii, itanifanyia urahisi zaidi kwa vile nataka kufanya mini pancake. Lakini kama huna chupa hii, basi unaweza pia kutia kwenye piping bag au hata ukatumia kijiko cha chai kile ukatekea mchanganyiko wako na kuchoma, pia itakuwa ni vizuri zaidi. Sawa eh? Kwa kama nilivyosema, hizi pancake ni nzuri kwa biashara, unaweza ukaanza biashara hii. Sawa, kwa sababu mahitaji yake ni rahisi wala hayana gharama zaidi. Baada ya hapo utachukua chuma chako utaweka kwenye moto, na chuma tunachotumia kiwe non-stick kwa sababu wakati wa kuchoma hatutumii mafuta, kwa hiyo ni vizuri kuwa non-stick. Baada ya hapo sasa utaanza kumimina ule mchanganyiko wako, utafanya viduara vyako vidogo vidogo kadri saizi unayotaka wewe. Jingine la kuzingatia, moto wako uwe mdogo mdogo kabisa, sio saizi ya kati, uwe mdogo kwa sababu vinaweza kuungua mara moja. Na ukiona vimefanya vibofu bofu bofu bofu, maana yake hapo tayari sasa utageuza ili kupika upande wa pili. Na kupika upande wa pili haichukui muda, hapo ilikuwa haitaki kugeuka. Haichukui muda, inachukua kama sekunde 30 ama dakika moja, na upande wa pili pia itakuwa tayari imeiva. Sawa? Kama utakuwa hujafahamu utaniuliza kwenye comment section, lakini pia nawasihi msisahau sana kulike video, ni muhimu sana, pamoja na kucomment. Uwe japo comment wa alaikum salam. Sasa nimekusalimieni salamu aleikum. Kwa hiyo comment wa alaikum salam. Na baada ya dakika moja itakuwa tayari imeiva, na ukigeuza utaona kama hivi, ujue tayari imeiva. Utazitoa zote na kuendelea kuchoma nyingine. Kwa hapo mimi nilikuwa na rekodi video zangu mwenyewe, mwanangu akanambia yeye anataka Mickey Mouse. Mickey Mouse, Minnie Mouse. Kwa hiyo nikasema haya, ngoja nimpikie. Labda pancake ya Mickey Mouse itatesti better zaidi kuliko hizi za kawaida. Kwa hiyo hapo nawaonyesheni tu ya Mickey Mouse. Vizuri watoto kuwafanyia, ni breakfast nzuri, watoto wanapenda. Hata kama mtoto hapendi kula, ukimfanyia hii pancake ya Minnie Mouse atafurahi. Na tayari sasa hivi pancake zangu zote nimezichoma, ziko tayari. Kama hivyo tunavyoziona, ni vilaini, vitamu. Na umuhimu chengine cha kuzingatia kwenye pancake, usibunye baking powder. Fata kama kipimo nilichokupa.
Na kama utafanya za biashara, basi utatafuta vipasal vyako kama hivi vidogo vidogo, halafu utazipanga mwenyewe. Ukishazipanga unaweza ukatia chocolate, mimi hii natumia ni chocolate tu ya Nutella, ama unaweza ukatumia Biscoff, ama unaweza ukatumia pistachio spread, chochote kile unachokitaka we mwenyewe utajua biashara yako iwe vipi. Unaweza ukatia nuts, unaweza ukatia strawberry. Wewe pika alimradi uvutie wateja, halafu utaweka bei yako ili upate faida. Muhimu kutangaza biashara yako. Asanteni sana kwa kuangalia na waomba msisahau kusubscribe. Bye.